Naam, karibu tena mtazamaji. Sherehe za mwaka huu za maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika za kitaifa ziliadhimishwa mjini Wote katika kaunti ya Makueni na kuongozwa na mama wa taifa Rachel Ruto. Maadhimisho hayo yakifanyika huku ripoti zikionyesha kuwa watoto wameendelea kuathirika pakubwa kutokana na ukiukaji wa haki za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na ulanguzi wa binadamu, watoto wengi hapa nchini wakikumbana na ukatili wa kingono.
You will find like hundreds of mothers there and fathers waiting for trucks to be picked to go and look for casual work. So 200 shillings or 300 shillings, that is something that our father is bringing home. Maybe a mother 200. Now, this is where we are talking about the tax is high. Food is very expensive. It will result to this child not going to school, but for this child going to look for something to do so that they can get stationaries, uniform or food. So a lot of what is happening when you talk about child labor, in as much as our parents have failed, we have to be logic about where the state has failed.
Challenge of the school is most families are unprivileged. Sometimes you ask for assessment, money, project, money for activity, but you find that they cannot make it to pay because they wanategemea vibarua na wakati mwingine hakuna vibarua, so the parents are wako chini kiasi.
This is Business Focus, brought to you by M-Pesa.